Karibu sana, hii ni RF Entertainment, mimi ni rafiki yako wa faida. Karibu sana, ni kushukuru kwa wewe ambaye umeendelea kusubscribe, kushare na kulike kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi. Kwa mara ya kwanza mara baada ya Diamond Platnumz kupost picha yake akiwa video clip kupitia Insta story yake akiwa yuko hospitalini anapatiwa matibabu, amepost video akiwa yuko location kupitia Insta story yake akiwa yuko location mara baada ya kuweka taarifa yake ya kuwashukuru watu wote kwa dua na maombi, lakini pamoja na kushukuru pia watu ambao wamemtumia jumbe zimemfariji yeye mwenyewe ambavyo anadai, na yuko tayari kwa ajili ya kuendelea vyema na mazoezi ya show yake ya Cheers 2023 ambayo itafanyika tarehe 31 Disemba katika kumbi wa Ramada Resort Dar es Salaam. Umeona bana eh? Leo kupitia Insta story yake ameposti akiwa yuko na Sallam SK kwa mara ya kwanza. You understand? Sallam SK bwana amehusishwa kuwa meneja mpya wa Harmonize. Wengi wakawa wanajua labda siku ya tarehe 25 ataonekana kwenye show ya Harmonize. Lakini mbali na hayo yote pia ni mara baada ya kuonekana Sallam SK akienda kwenye show ya Harmonize ambayo ilifanyika Zanzibar. Umeona bwana, leo ameonekana Sallam SK kwa mara ya kwanza kabisa akiwa ni miongoni mwa viongozi wa Diamond Platnumz katika maandalizi ile show. Ni kwa muda mrefu of course. Sallam SK hakuonekana kwenye maandalizi ya EP ya Diamond Platnumz 4, lakini EP ya Mbosso pia watu wengi wakawa wanajiuliza kuna issue gani, mbona sasa hivi haonekani wakiwa wanasafiri wanaenda nini nini, lakini akajaribu ku clear the air kupitia interview ambayo alifanya na kituo cha Mjini FM ambayo ndio mmiliki wake, au sio?